Wewe uko ndani ya tanuru. Has anybody reached that level? None of us. Hakuna yeyote miongoni mwetu amefika hiyo level. Ni nani kwetu ambaye amefika level ya Daniel? Wewe umeambiwa, if you don't do as per the king's decree, usipofanya kulingana na ile mswada ambayo imetiwa sahihi na mfalme, unatupwa in a den of lions. None of us. But I want to tell you, wakati Daniel alipojaribiwa na hiyo jaribu, lilikuwa jaribu la kawaida. Mnanipata vizuri? Aha. So the Bible says that no temptation, hakuna jaribu lolote. Aha. No temptation has overtaken you except such as is common to man. Hakuna jaribu lolote ambalo sisi tumelipata, ambalo limetupata sisi isiyokuwa la kawaida. Eh? But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able. Eh? Patie tafsiri.
Tunavyoweza.
Biblia inasema Mungu ni mwaminifu na hatatupatia jaribu ambalo hatutaweza. Atatupatia jaribu la kiwango chetu. Praise be to God. Remember, my brother and my sister, hiyo jaribu ambayo unapitia kwanza ni jaribu la kawaida kwa binadamu. And then Mungu naye anaweka kiwango. Kuna jaribu ambalo likikuja barabara yako ndugu, kama sio la kiwango chako, hilo jaribu litakumaliza wewe. Lakini Mungu anapima, anapima kujua hili jaribu ambalo mimi napitia ni la kiwango changu. Therefore, my brother and my sister, if you are tempted, know that that temptation is a common temptation. And that temptation, hilo jaribu ni la kiwango chako, haliko la kiwango cha mwingine, la kiwango chako. So the Bible says God gives you a temptation that is common and allows that temptation to come your way, which is of your ability. And the Bible says, but with the temptation will also make a way of escape, that you may be able to bear it. Praise be to God. Maandiko inasema na haya majaribu yote, ingawa ni jaribu la kawaida, ingawa ni jaribu la kiwango chako, tena Mungu anapeana njia ya kushinda. He gives a way of escape so that you are able to bear it. Nataka upigie Yesu makofi mazuri. Praise be to God. Na wale watu ambao wanafikiriaga kuwa God is inhuman, Mungu yeye ni mkatili, Mungu ni Mungu ambaye hajali and so forth. Hayo mambo yatakana yatoke kwa akili yako. Yule ambaye anafikiria ndani yako hivyo is the devil. But God is a caring God. Ni Mungu ambaye anajali. The Bible says kuwa shida za wenye haki ni mingi. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord brings them out of them all. Shida za wenye haki ni nyingi, lakini Mungu anawaondoa kutoka katika hizo shida zote. Kwa hiyo the Bible says God will always make a way of escape. Praise be to God. Now we are talking about God making a way of escape. Praise be to God. So Mungu siku zote anatengeneza njia ya kushinda, na hiyo